Snow ndo inaingia sasa. Kama hujui mwezi ambao snow inaanzaga ni mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 mpaka wa kwanza, sometime a little bit mpaka mwezi wa pili. Na hichi kipindi ni kibaya, hii ni winter. Ukisikia November sio winter necessary, kwa sababu winter inaanzaga mwezi wa 12, lakini ukiangalia kwa sasa hivi baridi inaanza kutupiga, snow inaanza kuanguka. Kama tunavyojua ni wakati mbaya. Kwa hiyo kama wewe unaendesha gari au wewe mwendeshaji wa gari, inabidi uwe makini, nunua vifaa ambavyo vitakusaidia kama vya kutoa snow kwenye gari, sehemu ambazo ni za chini, za juu ikiwa nyingi. So hakikisha gari yako ina tairi ambazo ni ngumu, ambazo ni mpya, ikiwezekana zisio zinateleza sana, kwa sababu snow inateleza ndugu yangu. Yaani snow inateleza, unaweza ukashika brake ikakupeleka ikakupeleka mpaka ukaenda kupata ajali. Kwa hiyo muwe makini ninyi mnaoendesha gari hapa Marekani, na kama hujawa na experience yoyote ya kuendesha gari, basi nitakushauri usitoke nje, yani usiendeshe gari wakati snow inatanda kabisa. Na wakati snow inanyesha, sidhani kama kuna utelezi sana, lakini utelezi unaanzaga ikishatua chini na ikishaweka ile mizizi yake pale, so sometimes it's a little bit inakuwa kama iko kama ice hivi. Sasa ile ice ukikuwa na tairi ambazo hazipo stand, yaani hazina nguvu, kuna uwezekano wa wewe kufanya ajali ambazo ni mbaya sana kabisa. So ukitaka kushika brake, gari inakupeleka upande wa pili au upande wa tatu au upande wa nne. So ni wewe sasa wa kuwa makini kupambana na snow ambayo inatusumbuaga sana huku Marekani, sisi waendeshaji wa magari na sasa sisi wafanyakazi. So kama wewe mfanyakazi, inabidi uwe makini sana, snow inaingia na ni mikiki mikiki brother, yani jitahidi ununue likoti likubwa kama hili likusaidie, usicheze na baridi. Baridi ni mbaya, na hii ndo baridi imeanza. Ukitoka nje unasikia masikio kama amekomaa, mikono na inasinyaa, so mambo yote yanakuwa mabaya. Kwa hiyo ukiingia ndani labda uweke hiti inakusaidia, lakini snow ni mbaya, yani snow ni mbaya, usicheze na snow ndugu yangu, inabidi uwe makini na jihadhari na snow. Na kama hauna experience ya kuendesha, basi usiende barabarani, kwa sababu risk ni nyingi kama unaendesha kwenye snow na mambo mengi yanatokeaga. So nafikiri umeelewa kitu ambacho nimeenda kuongea. Na snow inaanzaga necessary December ndo snow inaanzaga, lakini hivi na inapashapasha nini, inatuonyesha kama this is the time, huu ndo muda, lakini baridi tayari tunauona, una makoti kama ninapovaa hapa, mambo ni mabaya kabisa hapa USA, lakini tushazoea na ndo hivyo. Kama wewe una gari, so jiepushe na snow kwa kununua tairi nzuri na kujiandaa makoti na vifaa vile ambavyo vitakusaidia wewe kutoa snow wakati unataka kuendesha au unataka kutoa gari yako sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya Vijana TV Show. Usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ambazo ni mashauri kabisa ya vitu ambavyo vinapatikana hapa Marekani.